Kalbi oyuncak sanmam.
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 175 ya Love and Secret, yani 175 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer.
Cahil sev
Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Kama unataka kunipigia kwa njia ya kawaida, yani huna mitandao ya kijamii na maanisha WhatsApp pamoja na Telegram, basi unaweza ukatumia nambari ya simu 0621 443 440. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
hatam ben
Basi bila ya kukumalizia zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 175 ya Love and Secret, yani 175 ya mapenzi na siri, hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
sormam. Sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir diye sor.
Basi ile package ya burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Sevda anageuka, aliweza kumwona mzee Koksal. Anasema baba Koksal. Basi Koksal aliweza kuondoka haraka sana. Sevda alitaka kwenda, alimwambia binti rudi, rudi, subiri, mimi nitaenda kuzungumza naye.
Anneciğim.
Nitazungumza naye binti yangu, wala usihofu. Tulia mwanangu, mimi nitazungumza na babako na kila kitu kitakaa sawa. Mpendwa wangu jamani, binti yangu mrembo, sikujua kama unapitia kwenye shida namna hii. Basi Adijan akiwa yuko na anko wake Ali ambaye sisi tunajua kama vile ni babake, anaambia uko tayari?
Hazır mıyız?
Hemşire hanım,
Anambia lakini nesi, kuna jambo nataka nikuombe.
korkuyorum.
Anambia mimi ninaogopa sana sindano, kwa hiyo Adijan atashika mkono wangu ili nisipate maumivu.
İzin var mı?
Basi sawa, hakuna shida. Basi Adijan anaweza kumshika mkono anko wake ili asiwe na maumivu kama vile jinsi alivyoweza kumwambia, huku Ali akiwa anatolewa damu. Anajaribu kumfariji mjomba wake, alimwambia kwamba akimshika mkono basi hakutakuwa na maumivu. Anapochomwa sindano Hadija anaumia yeye. Wanasemaga damu ni nzito kuliko maji. Basi aliweza kutolewa damu, alimwambia tayari niko good, wala sijasikia maumivu kwa sababu umenishika.
Ne kadar ayırmaya, uzaklaşmaya çalışsam
Yaani tumejaribu kuwatenganisha, lakini bado itaendelea kubaki babake.
yana getiriyor.
Yaani hatima siku zote inawaleta pamoja. Basi tunarudi upande wa pili ambapo
Sağ olun.
pilot aweza kumleta mtu wake Duygu mpaka ofisini kwake kwenye ile pharmacy.
Programımız belki değil mi?
Kwa hiyo dina yetu imevurugika.
Tabii tabii.
Naambia hapana, nitakuchukua na kupeleka sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi.
Restorana götüreceğim. Ben kaç alırım seni, tamam mı?
Tunaenda kula dina pale, si ndio? Nitakuja kuchukua mida kama ya saa 2. Pilot, wapi tena?
He.
Bir şey yok diyorsun ama
Ulisema kwamba hakuna jambo lolote, si ndio? Lakini unakaa vile hujatulia hivi.
bir şey saklamıyorsun değil mi?
Una nini?
Ben böyle ölmem Duygu.
Alimwambia siwezi kufa hivyo Duygu, nitakufaje?
Nasıl anlamadım.
Una maana gani kusema hivyo?
Sen bana ne zaman güveneceksin? He? Ya babam...
Nasema hivyo kwa sababu umekuwa uniamini. Kila kitu ninachokuambia uniamini.
Ama sen... Yok yalan mı söylüyorlar?
Unahisi pengine na kuona kuongopea kila wakati, pilot kuna nini? Pilot kuna jambo gani? Pilot kuna nini? Anaambia hapana, mimi nakuwa sielewi tu.
Anlamadın ya. Öyle telaşlı falan.
Unakaa vile huko tofauti hivi, yani hujatulia tulia.
Hallettim ya. O yüzden benim telaşım ama sen her
Ni kama kuna jambo naenda kulifanya mara moja.
ararsın.
Nashughulikia, hakuna tatizo. Basi sawa, naomba unisamehe.
Sen düşürme o güzel yüzünü.
Sitaki uwe na huzuni kwenye sura yako nzuri.
Neyse.
Basi sawa, tunaona jioni au vipi?
Akşam görüşürüz.
Bye. Penzi moto moto, penzi limetaradadi. Basi Aldija alitoka akiwa amenuna. Ambia mwanangu vipi? Wewe umenidanganya wewe.
Acımayacaktı.
Ulisema kwamba haitauma, mbona imeuma?
Ama biraz acıdı.
Lakini si imeuma kidogo tu ya mjomba. Haijauma sana.
Ne küstüm.
Nimekukasirikia, sikutaki tena.
Şimdi geçecek.
Naambia hapana, usimkasirikie bwana mjukuu wangu. Maumivu yatapoa. Amenuna, alimwambia iume lakini sindano imeuma. Kwa hiyo Adija nikamnunia Ali, yeye anaamini mjomba wake.
Göre.
Biz de gideriz artık eve.
Kwa hiyo uchukuaji wa damu nahisi umeisha, kwa hiyo itabidi tuende nyumbani. Özlem,
Buradan çıkınca benim
naomba mkitoka hapa tuendeni nyumbani kwangu.
Senin evine mi?
Nyumbani kwako?
Nereden çıktı şimdi?
Kwa nini? Kivipi twende kwako? Basi hatujui wamekubaliana nini, lakini Ali anataka familia yake iende nyumbani kwake. Huku nje wale vijana wa Tashkafa bado wanaendelea kumsubiria Ali.
Ali'nin evine
Waliambiwa kwamba yupo hapa na ana familia yake.
ama
Anaambia tayari tumeshaweka watu kule, lakini kuna watu ambao wanamlinda. Kwa tunasubiria wakiondoka basi tutaweza kuwachukua.
da hastanede
Yuko kule na ex-wife wake. Aliambia basi vizuri. Aliambia vizuri sana. Basi kaka yetu leo anasinzia. Yudavad. Tutaweza kumuona. Inabidi amfuate Yudavad.
Pilot abi.
Ah, kaka pilot, habari bwana.
Hayırdır? Ne oldu Ezgi'yle?
Vipi?
Bir işe yaradı mı?
Hauko na Ezgi?
Taktikler hem işe yaradı, yaramadı pilot.
Akaambia Baza pilot, zile mbinu ambazo umenipa muda mwingine zinasaidia, muda mwingine hazisaidii.
Biz arkadaş olacağız. Sonra hayat
Ezgi amesema kwamba saa hizi tunaanza kuwa marafiki kwanza.
benimle evlenmiyor.
Baada ya hapo tutakuwa pamoja. Lakini siwezi kumuoa Ezgi.
Sen her şeyi
Akaambia mambo ni taratibu taratibu.
bol bol vakit
Huna haja ya kupeleka haraka haraka.
kendini kıracaksın.
Atakuelewa tu.
Sonra
Unajua mwanamke inatakiwa uende naye taratibu taratibu.
Vakit mi geçireceğim? Nasıl vakit?
Kwa hiyo nataka nitumie naye muda mwingi sana.
bir
Ndio. Kwa mfano dada yako Duygu.
ben bu akşam
Mwanzo mimi alikuwa nipendi, lakini mdogo mdogo nimeenda naye. Leo hii nimemwalika Dina.
bu köprünün
Kuna restaurant moja hivi nzuri sana pale darajani pale. Kwa leo jioni tutaenda naye pale.
Da
Lakini
sen niye soruyorsun?
kwa nini umeuliza?
Oğlum bak. Yengem başa vakit geçireceğiz diyor.
Sikiliza. Mimi pale nataka nione na dada yako, tusitaki wewe uje pale. Usije ukatuvurugia mpango.
Hı.
Brother Pilot, hivi kichwa chako kina nini?
Sen
Shingo yako ina matatizo? Maana kila wakati una nyonga nyonga hivi.
boynun mu ağrıyor?
Inauma ama?
Ne?
Una maana gani?
Oğlum işte bak böyle lüzumsuz sorular.
Usiulize vitu ambavyo havina maana bwana.
Kızı.
Tuzungumzie masuala jinsi gani za kumpata Ezgi, sawa? Anamuuliza kwani shingo yako inauma? Maana kila wakati unaipeleka kushoto kulia. Naye akawa anaigilizia kufanya hivyo.
Hayır Ali, biz kendi evimize gidiyoruz.
Alimwambia hapana Ali. Ambia sikiliza, ni lazima uwe na mimi.
diyorsam bildiğim bir şey var.
Nikisema hivyo kuna jambo ambalo nalijua.
Bildin mi?
Jambo gani hilo?
Ya sen benden yine bir şey mi?
Nini ambacho unajua? Kitu gani ambacho unanificha tena?
O kızın duyduğu doğruydu değil mi? O silah sesleri filan. Senin yine başın
Kwa yule binti alikuwa amesikia sawa sawa milio ya risasi, si ndio? Mara muda huo bibi alikuwa yuko na Aldijan.
bahçede bekliyor.
Ambia sisi tunaenda kuwasubiria parking.
Sizin ben hazır.
Basi vizuri, matangulia nitakuja. Aldijan ye.
Alican,
Aldijan.
biz hala barışmadık mı?
Vipi tumeshasuluhisha? Ambia patana naye. Ambia sitaki kupatana naye. Kanidanganya huyo.
Yok.
Hapana, hatujamaliza bado. Wala sitaki kupatana na wewe tena. Amemdanganya kwamba sindano haiumi. Kachomwa sindano imeuma, ndio maana amemkasirikia. Basi vizuri, twendeni. Basi Ali aliendelea kuzungumza na Özlem. Özlem, naomba nisikilize. Natakiwa muwe karibu yangu kwa kipindi hiki ili niweze kuwalinda, muweze kuwa salama.
Benim için güvenliğinizi
Kuwa salama, kuwa karibu yako ni salama Ali.
Oluyoruz Ali. Bırak Allah aşkına.
Hebu achana hilo.
Hadi geçmişi bırak.
Umesahau mara ya mwisho ulizungumza maneno haya ya, lakini baadaye Suleiman aliweza kufa.
Yakın zamanda Ali canım.
Huwezi kutulinda wewe.
önlemler alındı.
Ambia Özlem, kila kitu kimeshawekwa sawa, ulinzi umewekwa sawa, kila kitu kipo under control.
Korumalar mahalle kontrol altında.
Lazima muwe karibu yangu.
İzin vermem.
Ukiwa mbali na mimi kuna jambo linaweza kuwatokea.
Aynen öyle.
Aliambia hapana.
Aynen bu lafı söylüyor.
Sitaki Aldijan afe kama vile alivyokufa Suleiman. Özlem kila wakati anakumbushia kifo cha Suleiman, ambalo jambo hili linamuumiza sana Ali. Anamlaumu kwamba Suleiman alikufa kwa ajili yake. Basi Vedat akiwa yuko njiani
Vedat.
anapigiwa simu. Vedat ye, Tashkaf ameshajua kwamba nilimsaidia Imamu Ali.
Kafalı hocaya Öğrenir.
Nilikwambia hilo kaka, lakini hukutaka kunisikiliza kabisa.
Kulağı.
Ona sasa.
Lan oğlum.
Aliambia tulia basi na wewe, mbona paniki?
Alalım Vedat.
Mambo madogo tu haya, nitasolve. Ambia basi sawa. Mara muda huo alikuwa anakuja Tuche.
Ben biliyordum.
Aliambia nimekuja kwenye restaurant lakini sijakukuta.
Ya yok ben.
Aliambia hapana, sasa hivi siendi pale.
Şey.
Benim iş meselesini
Lakini vipi kuhusu ile kazi ambayo nimekuomba? Aliambia hapana.
Henüz.
Fırsat bulamadım koştum.
Haitawezekana nahisi.
Benim şu an acil bir iş.
Kuna jambo la dharura ambalo nataka nikalifanya, ngoja niende.
Olur tabii ki.
Ambia basi kesho.
Ben yarın geleyim ben.
Kesho basi nitakuja.
Öbür
Aliambia hata kesho siji.
Öbür gün
Basi kesho kutwa, wa kesho kutwa siji.
duygudan çekindiğin için
Kuona ni nyima kazi kwa sababu ya Duygu, si ndio?
söyleyebilirsin.
Niambie tu wazi kama nyima kazi kwa sababu ya Duygu.
Geçiştirmene gerek yok.
Au haja kunidanganya danganya kila wakati hivi. Niambia hapana, sikudanganyi.
İhtiyacın olmasını zaten istemezdim.
Sina haja ya kuuliza hilo kwa sababu naona wazi.
ilgileneceğim ama şu an işim
Kuna jambo ambalo naishughulikia kwanza.
Yok.
Niambia sikiza pilot.
Biliyorsun bak.
Nadhani unanijua vizuri sana.
Bakalım.
Nataka nimhudumie mama yangu.
Neden anlamadım.
Na mimi sina kazi yoyote ile.
Çünkü tuzu kuru.
Hakuna mwingine anayejua hali yangu zaidi yako wewe. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
anlamadığımdan değil.
Anaambia sio kwa sababu sielewi. Ninaelewa sana. Ila mimi nimeacha kazi pale.
Ne?
Nini?
İşten mi ayrıldın?
Umeacha kazi? Kwa nini?
Yani seni boş bak, haberi yok.
Alimwambia sahau kuhusu hilo. Ila nimeacha kazi na naomba hili kati yetu.
Olur mu?
Sen hiç merak etme.
Usimwambie mtu yeyote yule kwa sababu hata Duygu afahamu. Hapana, nitatunza siri yako. Siwezi kumwambia yeyote yule.
Şeyler ayarlamaya çalışırım. Sen canını sıkma, tamam mı?
Nitajaribu kufanya kitu kingine ili niweze kukusaidia.
Hadi eyvallah.
Okay, bye. Amemwambia kwamba ameacha kazi bila ya kumwambia Duygu. Je, ataweza kutunza hii siri? Ngoja tushuhudie kwanza. Basi Koksal akiwa ameendelea kusubiri hapa, kichwa kikiwa kinamuuma kweli kweli. Kumbe binti yake anateseka kwa ajili yake, na yeye alikuwa afahamu siku zote hizi. Unajua binti ameolewa kwa ridhaa yake. Basi aliweza kuona gari ya Uygar inakuja muda huo. Aliona ala, anarudi huyu. Huyu Filauni anarudi. Sapo anarudi akiwa naye na jambo lake analishughulikia.
Kurt Bey ne olduğunu öğrenmemiz lazım.
Anambia Sapwe, lazima tugundue kuna tatizo gani ambalo Kutbi aliweza kumuua mjomba wangu.
Amcamın
Kutakuwa na siri nzito sana hapa ipo.
sır
Lazima tujue, na hii siri itakuwa inahusiana na Ali. Kwa hiyo kwa njia yoyote ile lazima tujue.
olmalı.
Basi akiwa anarudi nyumbani kwake, Koksal akiwa anamsubiria, aliweza kumuona alichomoa pipe. Uygar! Alimnyoshea bastola. Nini aenda kumfanya?
Yoksa
Wala hata sijui. Koksal, unafanya nini?
sen ne yapıyorsun?
Uko sawa kweli wewe? Aisee.
Seni uyarmıştım Uygar.
Nilishakuonya Uygar.
Ailem için her şeyi yap.
Usije ukacheza na familia yangu. Kwa familia yangu niko tayari kufanya jambo lolote lile. Una maana gani?
Sen de ne gördünüz ben?
Kitu gani kibaya ambacho nimefanya zaidi ya kuwa mwema kwenye familia yako?
Nedir benim suçum?
Ambaye hebu subiri, kosa langu nini?
Ederek evlendiğini
Wewe umemteka binti yangu. Umejaribu kumfunga kutokana na vitu ambavyo mimi nilifanya. Najua kila kitu.
Sevda'yı çok sevmek.
Akamwambia hakuna jambo lote baya ambalo nimefanya zaidi ya mimi kumpenda Sevda.
senin yüzünden kızım ben
Anaambia kwa sababu yako binti yangu ananichukia.
Emin misin?
Anambia hapana.
Kendini
Anakuchukia kwa sababu yako mwenyewe, sio kwa sababu yangu mimi.
senden nefret etmesinin tek sebebi yine bizzat sen.
Mimi sio sababu Koksal.
Sen de çok iyi biliyorsun.
Na unajua hilo. Basi Koksal alichoamua alimwambia nakuua. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 175 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 176 kuweza kujua je, Koksal atamuua Uygar ama la.
Değil mi bu? Yolu uzunu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar.